Tarehe 10 mwezi wa 5 kama 6 kamili, Crazy K ndani ya mchuma na drive zangu on tokea Masaki kwa Master J mala aula mwanangu. Fika nyumbani tu nikapokea simu. Je, ni nani we mwenzangu? Akasema eti Ndoti. Na alikuwa na call moja kwa moja atokea the Indu Mandal Hospital. Akasema Crazy K, mambo vipi? Njoo pesa ali mbaya. Achana na ninachokifanya, njoo umuone basi mshikaji wako Dirop, mzee wa kwanza, na sio utani bali ni serious, hurry up please, kabla mambo yawe mabaya. Na hapo ndipo Crazy K kachukua ndinga hadi hospitalini nikapiga nanga mlango 105 ghorofa ya kwanza nikaugonga. O Mola wangu, kwa nini siku ya mimi na macho yangu, lakini nilichokiona kamwe sitokuja kusahau maishani mwangu. Kumbe kichando alikuwa anatutoka tena, alikuwa kanyoka hata nilipomuita akuitika. Yo, what's up bro, give me eye, wake up. Lakini kichaa kule spondi pale kitandani alikuwa amekauka, macho aliyafunika, midomo ikufunguka, kumbe roba alikwisha stoka. Crazy K alia ukiwa nomo. Oh shit.
Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Na wala kamwe sitakuja sahau siku ya mwisho tulipokutana. Ilikuwa ni Jumamosi mchana, barazani ulikuwa umekaa chakula cha mchana ukiwa unajichana na kwa kulifurahi sana. Crazy K uliponiona na mara ghafla tuanza kuchana. Mwanzo tulibadilishana mafreestyle na yo kupeana. Ni mambo mengi tulipatana jabara ya kuwa bayana. Robo ulikuwa mzima, sasa wapi? Kwa Crazy K na kulia Rap Master J hey rudi na Johnny Maundo na kutafuta. Hivi ni kweli umekwisha potea kiasi ya kwamba tukuona tena? This is making me crazy. Kweli kifo una huruma, ulimwacha basi kidogo japo tufanye naye track ya mwisho. Ulimwacha basi kidogo japo tumuone sura yake ya mwisho. Ulimwacha basi kidogo japo naye apate mtoto mmoja ili babaka na mamake watakamwona apate kumkumbuka, lakini kifo kumpa nafasi na mara ghafla ukamchukua.
Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Na sasa ni mwaka mmoja tokea mpenzi tulipokuzika. Babako na mamako na machizi kibao tunakukumbuka, lakini majonzi bado ametugubika. Tukale siku tulipokuzika kaka mpendwa, na kwenye madongo chini tukakufunika, na sasa kichaa amekwisha futika. Hizo back stories, kwani mapenzi yako amna tena, ushauri wako amna tena, na urocheshi wako amna tena. Robi, tunakumisi tuka bado tunakuhitaji katika ujenzi wa taifa letu, lakini mapenzi yake na Mwenyezi Mungu na yatimizwe, kwani alituona sasa katwai iliyoandikwa na yatimie. Na ingawa nasi bado tuko hai, lakini wote nje yetu ni moja, kifo kinatungoja na wala kiepukiki, japo inategemeana aina ya kifo, kwani kuna wengine watakufa kwa panga, wengine watakufa kwa shoka, na wengine watakufa kabila staili. Anyway, it doesn't matter 'cause all natural dead spiritually, ingawa kimwili bado tuna survive kiubishi ubishi, lakini matendo yako tutayakumbuka, yale mabaya tutayaepuka na yale mazuri tutayafuata. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema tena peponi roho yako, amina. Tutaonana tena, kwani safari bado ni ndefu na sisi bado tunasafiri, ipo siku tutaonana. Nenda.
Tutakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana.